Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida Top 5 Media, basi leo tupo katika upande wa sports. Tukiangalia sports basi tunaenda kuangalia ule msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania almaarufu kama Vodacom Premium League. Kwa haraka haraka basi tukienda kuangalia msimamo huo unaongozwa na timu ya soka Simba ambapo imecheza michezo 11 ikiwa ina magoli ya kufunga na kushinda ni 20 na imejinyakulia pointi 28. Namba 2 inakamatwa na Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 13, tofauti ya magoli ni 5 na wana pointi 24. Namba 3 inakamatwa na Azam FC, wao wamecheza michezo 10, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 9, wamejinyakulia pointi 20. Nafasi ya 4 inakamatwa na Tanzania Prison, wao wamecheza michezo 12 wakiwa tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 5 huku wakiwa wamejinyakulia pointi 20. Nafasi ya 5 inakamatwa na Polisi Tanzania ambao wamecheza michezo 12, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 1 huku wakiwa wamejinyakulia pointi 19. Nafasi ya 6 inakamatwa na Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar kutoka kule Morogoro, wao wakiwa wamecheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 1 huku wakiwa wana pointi 19. Nafasi ya 7 inakamatwa na Namungo FC. Namungo FC wao wana pointi, wamecheza michezo 12 wakiwa tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 0 huku wakiwa wamejinyakulia pointi 19. Nafasi ya 8 inakamatwa na JKT Tanzania, wao wamecheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 0 huku wakiwa wamejinyakulia pointi 19. Nafasi ya 9 inakamatwa na Yanga. Yanga wamecheza michezo michache kuliko timu yote. Wao wamecheza michezo 9 huku tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 4 wakiwa wamejinyakulia pointi 18. Nafasi ya 10 inakamatwa na Lipuli FC. Lipuli FC wao wamecheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 2 huku wakiwa wamejinyakulia pointi 18. Nafasi ya 11 inakamatwa na Coastal Union ya Tanga, wao wamecheza michezo 12, tofauti ya magoli ya kushinda na kufunga ni 2 huku wakiwa wamenyakulia pointi 17. Nafasi ya 12 inakamatwa na Mbao FC ama Waranda Mbao, wao wamecheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 1 wakiwa wamenyakulia pointi 17. Nafasi ya 13 inakamatwa na Alliance ya Mwanza, wao wamecheza michezo 13, tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa wanadaiwa magoli 4 huku wakiwa wamenyakulia pointi 17. Nafasi ya 14 inakamatwa na Mwadui FC. Mwadui FC wao wamecheza michezo 13 wakiwa tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa wanadaiwa magoli 2 huku wakiwa wamenyakulia pointi 15. Nafasi ya 15 inakamatwa na Biashara United. Biashara United wao wamecheza michezo 13, wanadaiwa magoli 3 huku wakiwa wamenyakulia pointi 15. Nafasi ya 16 inakamatwa na Ruvu Shooting. Wao wamecheza michezo 13, wanadaiwa magoli 5, wana pointi 15. Na nafasi ya 17 inakamatwa na KMC. KMC wamecheza michezo 12 wakiwa wanadaiwa magoli 7 na wananyakulia pointi 9. Na ikumbuke kwamba msimu huu zitashuka timu 4 ambapo KMC anaweza akashuka kama kibakia nafasi ya 17, basi nafasi ya 18 inakamatwa na Mbeya City ambao wapo katika tete ya kushuka. Wao wamecheza michezo 13, wanadaiwa goli 11, wamejinyakulia pointi 9. Na nafasi ya 19 inakamatwa na Ndanda FC kutoka Mtwara kule. Ndanda wamecheza michezo 13, wanadaiwa magoli 7 wakiwa wamejinyakulia pointi 8 kibindoni. Na nafasi ya 20 ama mtu anayeburuza mkia ni Singida United FC kutoka kule Singida. Wao wamecheza michezo 13 wakiwa wanadaiwa magoli 11 na wamejinyakulia pointi 7, ambapo pointi 7 hizo zinafanya kuwa nafasi ya 20 na kuburuza mkia. Ligi ya mwaka huu ina ushindani sana baada ya timu kuonyesha kwamba zinataka ubingwa, baada ya timu ya Yanga nayo ikiwa imecheza michezo michache lakini bado ipo katika nafasi nzuri ya 9 huku ikiwa na viporo kama 4 ili kufikia mechi 13 ambazo wenzake wamecheza na inaweza ikafanya chochote kile. Mimi nilikuwa ndipo tako ili tunaomba udondoshe komenti yako kuhusiana na timu yako unaisupport vipi. Pia tunaomba udondoshe maoni yako kuhusiana na chaneli yetu hii tunavyokuletea habari, bila kusahau kusubscribe. Asante.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.